Hii ndio Tanzania na msanii ambaye anasifika kuseti trend mbalimbali, basi Diamond Platnumz anaweza akawa ni msanii wa pekee kabisa kutoka Tanzania ambaye akivaa kitu fulani basi kila mmoja atatamani kuvaa kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekivaa. Na hili ni jambo ambalo tumeshuhudia. Kuna video moja ambayo Diamond Platnumz imemuonesha akiwa anatembea siku ya juzi hapa, alikuwa anashuka kwenye gari, amevalia bukta ya blue na alikuwa anatembea kama amelewa hivi, na juu pale alikuwa kifua wazi. Na baada tu ya Diamond Platnumz kurekodi hiyo video, inasemekana kwamba zile nguo ambazo Diamond Platnumz alizivaa kupitia hii video, moja kwa moja ukienda Kariakoo sasa hivi zile nguo hazipatikani kabisa, kwa sababu kila mtu alikuwa anatamani kununua zile nguo na kila mtu alikuwa anatamani kuipata ile bukta ambayo Diamond Platnumz alivaa. Na sasa hivi inasemekana kwamba maduka ya Kariakoo hazipatikani kabisa. Hilo ni jambo ambalo Diamond Platnumz aliamua kulifanya kwa siku moja tu, lakini impact yake ambayo imeonekana ni kubwa sana. Sasa moja kwa moja kupitia Instagram leo kuna jambo lingine ambalo Diamond Platnumz amelifanya na sisi wa Tanzania tumeligundua kutoka kwa Diamond Platnumz. Kuna mtindo ambao Diamond Platnumz ameanzisha kuanzia wiki iliyopita, haswa mwezi huu, mwezi wa sita. Ukiona Diamond Platnumz anashuka kwenye gari au yuko nyumbani kwake na vitu kama hivyo, lazima umkute ana kikombe. Hiyo ni staili mpya kabisa ambayo Diamond Platnumz ameianzisha mwezi huu wa sita, na watu wengi wanajiuliza hii staili ina siri gani nyuma yake, kwa sababu Diamond Platnumz lazima awe na makusudi ya kuanzisha hili jambo. Na baada tu ya Diamond Platnumz kuanzisha hili jambo, sasa hivi kila bisho, kila blaza huku mtaani utakutana anatembea na kikombe kama vile ambavyo Diamond Platnumz anavyofanya. Hii wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana set trend mbalimbali hapa Tanzania, lakini ni wazi kabisa kwamba utajua namna gani ambavyo watu wengi wanapenda kile kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Sasa mashabiki wamekuwa wakimuomba Diamond Platnumz kwamba sasa hivi ni muda sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz kutoa ngoma zake na kuachia nyimbo ambayo itavuma kimataifa zaidi. Unajua mara ya mwisho Diamond Platnumz kutoa ngoma ilikuwa ni mwezi wa pili na mwezi wa tatu ya mwaka huu 2023. Kwanza kabisa alitoa Yatapita, lakini baadaye akamalizia na Zuena. Hizo ni ngoma ambazo Diamond Platnumz alikuwa na lengo la hizi nyimbo ziweze zikasikilizwa hapa Tanzania haswa haswa. Na sasa hivi asilimia kubwa ya mashabiki wanatamani sana msanii Diamond Platnumz arudi kwenye vile viatu vya 2018, 17, kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa anatoa ngoma na kina Omarion, anatoa ngoma na kina Ne-Yo na Rick Ross na vitu kama hivyo. Hiko ndio kitu ambacho watu wengi wanahitaji kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa kwa staili hii ambayo Diamond Platnumz ametuanzishia sasa hivi ya kuanza kuzunguka na vikombe na vitu kama hivyo, watu wengi wanasema sasa Diamond Platnumz angewekeza nguvu hizi katika kuonesha staili zake vizuri kabisa kwenye video mpya ambazo angeweza kutoa katika nyimbo hizi ambazo mashabiki wanatamani sana Diamond Platnumz aanze kuziachia nyimbo za kimataifa zaidi. Hilo ni jambo ambalo mashabiki wanamuomba Diamond Platnumz, lakini pia wanashangazwa na staili hii ya Diamond Platnumz kutembea na kikombe. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, nikushukuru na usisahau kutazama video mbalimbali kutoka kwetu. Asante na.